Vyombo vya uzuri katika mwili viliwakilisha watu wote wanaofanya hivyo, viliwatambulisha kwamba wao ni waabudu miungu. Ntazama hatua kwa hatua, twende taratibu. Mungu alipomtuma wakati fulani, alimtuma Yakobo afanye usafi wa utakatifu. Utaona alimwambia Yakobo afanye usafi na aondoe miungu migeni yote. Yakobo akawaambia watu kwamba sasa Mungu amenituma nende nikamfanyie madhabahu. Sasa madhabahu lazima iwe takatifu na Mungu ndio anakaa kwenye madhabahu hiyo. Sasa wakati anaeleza hivyo, akawaambia watu, Mungu anawaambia watu sasa ondoeni miungu migeni yote iliyoko kwenu. Kumbuka Yakobo amewaambia miungu migeni. Tuko pamoja?
Ndio.
Amewaambia miungu migeni.
Miungu migeni.
Na alipoambia ondoeni miungu migeni, hawa watu walielewaje? Waliondoa miungu gani? Vitu gani waliondoa ambavyo wao walielewa ni miungu migeni? Mwanzo sura 35. Mwanzo sura ya 35. Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Yakobo amesema, amewaambia iondoeni miungu migeni. Mstari wa 4. Hao watu waliondoa nini? Mstari wa 4. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, na Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Anawaambia ondoeni miungu migeni. Wanampa miungu migeni yote iliyoko mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Maana yake pete zilizokuwa masikioni mwao kwa lugha rahisi ni hereni. Maana yake zilijumuishwa kuwa sehemu ya miungu, hasa vikikaa katika mwili wa mwanadamu. Andiko la kwanza hilo. Sio hilo tu. Wana wa Israeli wakatoka Misri. Misri walikuwa ni mashuhuri kwa kuabudu miungu. Ziko taratibu na tamaduni fulani fulani za miungu wakawa wamezibeba wana wa Israeli. Walipozibeba tamaduni zile, sasa wakati fulani walikengeuka, wakaweza kuabudu hata ndama. Wakaabudu ndama, lakini baadaye Musa alikasirika aliposhuka katika mlima Sinai, akasagasaga zile ndama, akasagasaga yule ndama, alafu akawanywesha wote. Alipowanywesha, nini kilitokea?
Ndio.
Baada ya kuwanywesha, shughuli ya ndama ikawa imeishia hapo. Mungu alisema nini? Nataka unisikilize na kanisa na dunia, mtu yote anataka utakatifu asikilize viwango hivi. Mbingu usifikiri ni lele mama. Mbingu sio kitu cha mchezo. Kutoka sura 33 sasa mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kanisa linisikilize sasa. Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitamfukuza Mkanaani, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya, wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Angalia mistari hiyo, namna ambavyo Mungu anakataza vitu vyote hivyo. Kuweka chochote ambacho Mungu amekikataza ni chukizo kwa Mungu aliye hai. Sio hilo tu. Wana wa Israeli nyakati zile za zamani za maandiko, wana wa Israeli walitambulika kwa kuto kujipamba kabisa katika mwili, bali walikaa naturally. Lakini watu wale ambao walikuwa wapagani, watu wa mataifa, walitambulika. Kumbuka watu wa mataifa walikuwa wanaabudu miungu, Waisraeli tu ndio walikuwa wanaabudu Mungu aliye hai. Hawa watu wa mataifa walitambulikaje? Walitambulika kwa mapambo ya mwili, kwamba mtu alipoonekana na mapambo ya mwili alijulikana toka mbali kwamba yule ni mwabudu miungu. Siku moja wana wa Israeli walikuwa wametawaliwa na watu wanaitwa Wamidiani. Wakiwa wametawaliwa na watu wanaitwa Wamidiani, Mungu akamuinua mtu anaitwa Gideon. Gideon aliponyanyuliwa akawapigania vita wana wa Israeli, wakawashinda wale wa Gideoni, akawashinda Wamidiani. Na alipowashinda sasa, nini kilitokea? Twende kwa makini sasa. Waamuzi sura ya 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 29, Biblia inasema mpaka mstari wa 26, samahani, mpaka mstari wa 26. Waamuzi 8:22 mpaka 26. Waamuzi 8:22 mpaka 26. Ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni, tawala wewe juu yetu, wewe na mwanao na mjukuu wako pia, kwa kuwa wewe umetuokoa na mikono ya Midiani. Gideoni akamwambia, mimi sitatawala juu yenu, wala mwanangu hatatawala juu yenu, yeye Bwana atatawala juu yenu. Kisha Gideoni akawaambia, mimi nina haja yangu niitakayo kwenu, ni ya kila mtu kunipa hizo pete za masikio ya mateka yake. Maana baada ya kushinda vita, manake waliwateka wale wa Midiani. Kila mtu kunipa hizo pete za masikio ya mateka yake. Wamidiani, watu wa mataifa, wapagani, waabudu miungu, walikuwa na taratibu hizo. Tuendelee. Ni ya kila mtu kunipa hizo pete za masikio ya mateka yake, kwa maana walikuwa na pete za masikio za dhahabu. Kwa sababu, yani kwa nini walikuwa na pete hizo za masikio za dhahabu? Kwa sababu walikuwa ni Waishmaeli. Waishmaeli ni watu waabudu miungu, kwa sababu walikuwa ni waabudu miungu. Kwa maneno mengine, wakajibu, tutakupa kwa mioyo. Basi wakatandika nguo chini, wakatia humo kila mtu pete za masikio ya mateka yake. Na uzani wa hizo pete za dhahabu alizozitaka ulipata shekeli za dhahabu 1,700, mbali na makoja na vidani na mavazi ya rangi ya zambarau waliokuwa wamevaa hao wafalme wa Midiani, tena mbali na mikufu iliyokuwa katika shingo za ngamia zao. Ningeweza kuendelea tena, sio hilo tu. Ndani ya taifa la Israeli kipindi kile kulikuwa na ukengeufu mkubwa, na ukumbuke Mungu alitoa sheria kwamba wana wa Israeli wasioe mtu yeyote nje ya taifa la Israeli. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 2 na mpaka mstari wa 4, Biblia inasema, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga wakati huo, ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yako, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Mungu aliwaambia wana wa Israeli wasioane na watu wa mataifa, lakini ikafika kipindi mfalme akakengeuka, akaamua kumwoa mtu anaitwa Yezebeli binti Ethbaali. Tutaenda kutafsiri katika lugha ya Kiebrania. Binti Ethbaali huyo ndiyo nani? Wafalme wa Kwanza 16:29 mpaka mstari wa 31. Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Neno Ethbaali manake ni member of Baali, mshirika wa Baali. Kwa hiyo Yezebeli alitokea kwenye familia inayoabudu Baali. Je, huyu mwabudu miungu, huyu Yezebeli mwabudu miungu alikuwa na tabia gani iliyokuwa inamwakilisha kwamba yeye ni mwabudu miungu? Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30. Wafalme wa Pili 9:30. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30, Biblia inasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Angalia katika Kiingereza cha New, not New International Version, ni King James Version, inazungumza kwamba wanja machoni. Hebu niangalie katika NIV, maana kuna sehemu inatajwa kila aina ya painting, kila aina ya upakaji wa rangi yoyote katika mwili, maana yake ni machukizo kwa Mungu. Katika Wafalme wa Pili, hebu niangalie kwanza, maana sijachukua Biblia ya New International, Biblia ya King James Version. Aha. Yes, Kiingereza hapa inasema, New International Version inasema, then Jehu went to Jezreel. When Jezebel heard about it, she painted her eyes. Maana yake kupaka chochote katika mwili ambacho kinahusiana na mapambo, maana yake kilikuwa kinahusishwa na kuabudu miungu. Sasa twende katika Isaya. Nijaribu kukupeleka katika maandiko mengi ili tuweze kupata picha iliyo kamili. Isaya sura 29 mstari wa 16, 29:16, 29:16, Biblia inasema, ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekifinyanga, huku nifanya huyu, au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu. Kujiongeza chochote katika mwili ni kusema Mungu huna ufahamu. Kupaka rangi, wanja, lipstiki, kutoboa matundu kwenye masikio, yote hayo ni kumfanya Mungu hana ufahamu. Ndiyo maana hata kwenye Yeremia sura ya 13 mstari wa 23, Yeremia 13:23, maandiko ni mengi mno. Yeremia 13:23 inaeleza, je, mkushi ni Mwafrika. Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Unaona, anaonyesha jinsi ambavyo isivyowezekanika kuibadili ngozi moja kwa moja.